Jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia mwanaume mmoja Ali Idi Mkonongo, mkazi wa kijiji cha Inara, kwa tuhuma za kumuua mke wake aliyefahamika kwa majina Mariam Yusufu kwa kumpiga kitu kizito kichwani wakati akiwa amelala majira saa 6 usiku. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao, mwanaume huyo alitekeleza mauaji hayo baada ya kutoka kupiga ramli kwa mganga wa kienyeji. ACP Abwao ameeleza kwamba baada ya kutekeleza mauaji hayo ya kikatili, alichukua mwili wa marehemu mke wake na kupeleka kudumkiza kisimani kwa lengo la kupoteza ushahidi.
Kwa mkoa wa Tabora, hali ya ulinzi wa usalama tunaendelea vizuri. Pamoja na ushwari tuliokuwa nao, tuna tukio la mauaji ambalo lilijitokeza tarehe 12 mwezi wa 9 majira ya saa 6:10 usiku katika maeneo ya Inala, kata ya Ndevelwa, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Mariam Yusufu, huyu ana umri wa miaka 34, kabila Mnyamwezi, ni mkulima na mkazi wa Inala, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kisha kutumbukizwa katika kisima na mume wake aliyetambulika kwa majina ya Ali Idi. Huyu ni Mkonongo mwenye umri wa miaka 40, mkulima na mkazi wa Inala, ambapo mbinu aliyotumia ni kumvizia akiwa amelala usiku na kumpiga na kitu kizito kichwani. Kiini cha tukio hili ni imani za kishirikina, ambapo mwanaume huyu alikwenda kwa mganga na kupigiwa ramli, na baada ya upigaji wa ramli aliambiwa kwamba atamuona mtu anayetaka kumuua usiku kwenye ndoto. Na kwa maelezo yake anasema kwamba usiku alimuona mke wake kwenye ndoto na aliamua kumshambulia. Na baada ya kumshambulia, alipostuka baadaye ndo alibaini kwamba amemuua mke wake na kuamua kuchukua njia za tahadhari kwa kwenda kumtupa kwenye kisima hicho. Lakini hata hivyo mtuhumiwa huyu amekamatwa, yuko mikononi mwa polisi, taratibu za kiupelelezi zinaendelea na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Pamoja na hiyo ndoto kwa jinsi anavyoeleza yeye, lakini taarifa za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba walikuwa na migogoro ya kifamilia kati yake na mke wake, na swala kubwa lilikuwa linaleta kwenye migogoro hii ni swala la uaminifu. Mwanaume huyo alikuwa akimtuhumu mke wake kukosa uaminifu kwenye ndoa yao, na pengine inawezekana nayo ikawa imepelekea, lakini tunakamilisha uchunguzi ili kuweza kumfikisha mahakamani kwa kuwa anakiri kutenda kosa hili.